Na sita ambapo tunaarifiwa kwamba wabunge kutoka kaunti hiyo ya Trans Nzoia wameelezea wasiwasi wao kuwa huenda wakulima wa mahindi wasipate faida licha ya bidii yao kutokana na serikali kushindwa kuweka mikakati ya kuhakikisha wanapata soko la uhakika msimu huu wa mavuno. Wabunge hao Caleb Amisi wa Saboti na Patrick Simiyu wa Cherangany wamesema kuwa wakulima wamejitolea kwa kiwango kikubwa mwaka huu, lakini juhudi hizo zinaweza kuambulia patupu endapo serikali haitahakikisha mazao yanahifadhiwa ipasavyo na kupewa soko lenye bei nzuri.
Na tunaelekea saa hii msimu because they depend on selling maize to educate their children. They depend on selling their produce to feed their family. And they depend on selling their maize to educate, to clothe and to house their family. Hii ndio nguzo yao ya kimaisha. So tunataka government ishughulikie wakulima wa mahindi wa Trans Nzoia na Western kwa jumla, wauziwe kwa bei ambayo inafaa mkulima wa kawaida, apewe bei ya juu ili afaidike, apate profit, aendelee kufanya ukulima.